That is it. Do we will wake up siku moja tutajua vile tutafanya na tutatangaza. Because you see, hatuwezi kupelekwa hivi. Eti kwa sababu unataka, you want to ensure that these young people don't vote because you know they will not vote for you. So you want to make sure that they don't get ID cards and you keep lying and pretending about it. You know, there are things that people talk about this country that amaze me. You know, how can you talk about printers and they don't know what paper in Kenya 62 years after independence? Unajua hata ujinga unahitaji kuheshimu common sense. Honestly. So acha tufuate kwanza, tufuate sheria vile iko. Tuende step ya kwanza because we want to be responsible citizens. Tufuate sheria vile iko. Step ya kwanza sisi tuende tutafute vile tunaambiwa. Step ya pili tutumie structures zile ziko to ask the right questions as law abiding citizens. Lakini ikifika step ya tatu kama ni mchezo sasa, I mean, surely tutakaa tukichezewa namna hiyo? Hapana, lazima tutajua namna ya kuendelea mbele. Thirdly, nakubaliana na wewe, tuheshimiane. That is it, tuheshimiane. Wafanye kazi ya uongozi na sisi tufanye kazi kama wananchi. Yeah, and the responsible citizens, sisi tulipe kodi, tufuate sheria, tuweke amani, hiyo ndio kazi yetu. Lakini hawezi kuwa eti tufuate sheria na wao ni kutuchezea. Eti kufanya kana kwamba watu ni wajinga, eti kwanza kutumia lugha ingine hapo eti oh, hatuna kitambulisho. Pesa inatoka wapi ya kuonga watu kila wakati in the form of empowerment? Hakuna pesa ya kuprint kitambulisho. Nyinyi hamjaona watu wakihongwa hapa eti empowerment? Inatoka wapi pesa ya kuonga watu kila wakati? Hakuna pesa ya kutengeneza kitambulisho. Kwani mnafikiri wananchi sisi ni wajinga hivyo kweli? Hapana.